Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristu. Wapendwa watazamaji, siku ya leo tutajifunza kwamba furaha ya kweli iko moyoni mwako. Furaha ya kweli iko moyoni mwako. Kwa hiyo tunachotaka kujifunza ni kwamba katika maisha yetu furaha inakuwa moyoni mwako. Furaha sio kitu cha nje, furaha ni kitu cha ndani. Na hii tunaenda kuiangalia katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4, anasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini, maana Bwana yu karibu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Paulo anatuambia kwamba furahini siku zote, furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Kwa lugha nyepesi, Paulo anatuambia kwamba sisi kama Wakristo, furaha yetu katika zawadi ambazo Roho Mtakatifu anatupa, tunda la Roho Mtakatifu ni furaha. Tumsifu Yesu Kristo. Tunda la Roho Mtakatifu ni furaha. Kwa hiyo mtu mwenye furaha anakuwa na amani, na mtu mwenye amani anakuwa na furaha. Kwa hiyo furaha ni tunda la Roho Mtakatifu. Furaha ni tofauti na raha. Kuna vitu viwili tofauti. Raha kwa Kiingereza wanasema pleasure. Kwa mfano, pleasure ni mtu anaweza akasema labda akapata kitu anachokipenda, labda akapata pesa, atafurahi mara moja. Hiyo inakuwa sio furaha, hiyo inakuwa ni pleasure, inakuwa ni raha. Ina maana zile pesa zikiisha na ile furaha inadondoka. Au mtu anaweza akampenda mwanamke mzuri, akasema nimempata mwanamke huyu mzuri, akawa ile inakuwa sio ni furaha, inakuwa ni raha. Yule mwanamke akiondoka au akimwacha, basi anabadilika. Kwa hiyo unasema, lakini tunapozungumzia furaha, furaha ni kitu cha kudumu, sio kitu cha leo, na furaha sio kitu ambacho ni cha nje, tunasema external, yani kinachotoka nje. Furaha ni kitu ambacho kiko moyoni, na ndio maana hapo mwanzoni nimesema furaha iko moyoni mwako. Furaha hailetwi na mtu. Kuna watu wanasema mimi bila kuishi na fulani siwezi kuwa na furaha. Si kweli, kwa sababu yule mtu kabla hajaishi na wewe, yule mtu kabla hajakujua tayari ulikuwa na furaha. Yule mtu anakuta ni kwamba katika akili zetu kuna kitu kinaitwa programming. Programming ni kwamba unakuwa na akili kwamba mimi nampenda mtu akiwa A, B, C, D. Inatokea mtu fulani ana kitu ambacho unacho, kile kitu kinarelate na akili yako. Kwa hiyo unaona kwamba huyu ndio mtu ambaye anafanya na furaha. Lakini si kweli, ni kwamba amegusa kile ambacho ulikuwa umekiplani katika akili yako. Kwa mfano, kuna mwingine anasema mimi labda nikitaka kuoa mwanamke nataka mwanamke awe mweupe au mwanamke awe mrefu awe mfupi. Kwa hiyo ni programming katika akili yake. Kwa hiyo anakutana na mwanamke mrefu au mfupi, kwa sababu katika akili yake imemtune kwamba mwanamke mrefu au mweupe ndio mzuri, basi anaona kama amepata furaha, lakini anakuwa anapata pressure. Kwa hiyo inakuwa si furaha. Lakini furaha ni ile ambayo iko katika moyoni, ambayo tunapewa na Roho Mtakatifu, ambayo haibadiliki. Labda nikupe tofauti ya furaha. Tofauti ya furaha ni kwamba nitakupa mfano mmoja. Nitachukua Mtakatifu Laurenti. Mtakatifu Laurenti alikuwa ni shemasi. Yeye siku moja mfalme aliuliza akasema kwamba, alimuita akamwambia Mfalme Cletus akamwambia, nataka unionyeshe hazina ya kanisa. Mtakatifu Laurenti akamwambia, nipe siku 3 nitakuonyesha hazina ya kanisa. Basi baada ya siku 3 Mtakatifu Laurenti akaleta vilema, viwete na kadhalika. Mfalme akachukia sana, akasema wewe unanifanya mimi sina akili, kwa sababu mimi najua hazina ya kanisa ni pesa, mabenki, mali na kadhalika, lakini unaniletea viwete. Kwa hiyo akakasirika, akasema nitakuua kwa kukukaanga. Akamchukua Mtakatifu Laurenti akamweka katika kikaango cha mafuta. Basi akamkaanga upande huu wa kwanza. Alipomkaanga Mtakatifu Laurenti alikuwa na furaha tangu alipokaangwa mpaka alipokufa. Unajua alivyokaangwa hii sehemu, aliwageukia watesi wake kwa furaha akitabasamu, akisema mmesahau hii sehemu imekwisha iva, naomba mgeuze na sehemu ya pili. Tumsifu Yesu Kristo. Wakamgeuza, wale watesi walishangaa sana. Lakini vile vile tuna mashahidi wa Uganda. Hawa walikuwa wanaimba nyimbo wakati wanateswa, wanachomwa kwenye moto. Kwa hiyo unaweza kuona tofauti ya furaha ya Kristo ni kwa sababu furaha ya Kristo unakuwa nayo muda wote. Kwa mfano tunamuona hata Paulo na Sila walipofungwa gerezani walikuwa wanaimba kwa furaha, wanashangilia. Unaweza ukajiuliza hawa watu wana wazimu, wamepigwa gerezani. Wewe kwa mfano mimi na wewe tukiingizwa polisi unachanganyikiwa. Hata kama umesingiziwa au kweli si kweli, lakini ukiingia yale mazingira tu furaha yote inaruka. Lakini tunamuona Paulo na Sila wanatiwa gerezani, lakini bado wana furaha.
Tena wanaimba usiku kucha mpaka milango ya gereza inafunguka. Kwa hiyo hiyo ndio furaha ninayozungumzia leo, furaha ya Kikristo. Lakini kuna vitu vinne ambavyo vinatufanya wakati mwingine tunakuwa hatuna furaha, ningependa kuvizungumza. Labda kabla ya kuvizungumza nitoe mfano mmoja. Kuna watalii walikuwa kama 10 walikwenda katika mbuga nzuri ya wanyama. Hao watalii wakati wako kwenye basi wakawa wanagombania siti, wanasema mimi nikae siti hii, siti hii. Sasa wakati wanakwenda pori, wanakwenda mbuga za wanyama, mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari wanagombania siti ya mbele. Kila mtu anataka kukaa mbele. Mwisho wa siku wakafika mwisho wa safari, hawakuenjoy wanyama, hawakuenjoy safari kwa sababu tu walikuwa wanagombania siti. Kwa hiyo huo ni kwamba katika vitu ambavyo vinatuletea kutokuwa na furaha, unaweza kusema ni malimwengu. Malimwengu maana yake nini? Yaani mtu anasema kwamba, yaani watu wanasema kwamba mimi ili niwe na furaha lazima niwe na pesa, niwe na furaha niwe na nyumba, niwe na furaha niwe na watoto, niwe na furaha niwe mbunge. Lakini nikwambie ndugu msikilizaji, katika dunia hii hakuna siku ambayo utapata vitu vyote unavyohitaji katika dunia hii. Hakuna. Hata angalia, unaweza kuwa na hiki lakini hiki hauna, hauna hiki na hiki hauna. Sasa wakati mwingine inakuwa ni kichekesho kwamba mtu kile ambacho anacho kinamtoa wazimu, kinamtoa roho, anakuwa hana furaha kwa sababu yeye anatamani kile ambacho anacho. Kwa sababu wazee wetu wanasema kwamba ndege watatu katika mkono ni bora kuliko ndege 10 ambao wako mkononi. Kwa maana gani? Furahia kwanza ulichonacho. Na kitu kimoja ambacho tulichonacho, mara nyingi tunaenjoy vitu ambavyo hatuna. Vitu tulivyo navyo tunashindwa kufurahi navyo. Kwa mfano, mtu ana familia, amepata afya nzuri, ana familia nzuri, ana watoto, lakini anasema ningependa labda niwe na mke wa pili, ningependa niwe na mke wa tatu, au ningependa niwe na nyumba. Yule aliye naye haenjoy naye, wala watoto walionao hafurahi nao. Kwa hiyo anataka kitu ambacho hana. Kwa hiyo wakati mwingine mioyo yetu inatamani vitu ambavyo havipo, kwa hiyo inafanya vitu vilivyopo vikose thamani na tuanze kuhangaika kwa kuwa na ile furaha kwamba mimi ili niwe na furaha lazima na kitu hiki, niwe na kitu hiki. Na kama nilivyosema, huwezi kuwa na vitu vyote katika dunia hii. Huwezi, kwa sababu hii dunia sio kamilifu na wewe si mkamilifu. Kwa hiyo unachotafuta kwamba ukitaka kuwa mkamilifu katika dunia hii hutaishi kwa raha. Kwa hiyo ridhika na ulicho nacho. Sina maana kwamba usifanye juhudi ya kuongeza mali, sina maana kwamba usifanye juhudi ya kuongeza maarifa, lakini ninachozungumza ni kwamba kutokuwa na vitu vingine akikuzuia wewe usiwe na raha. Kuna watu ambao hawana hivyo vitu wanaishi kwa furaha, lakini wewe unakuwa unang'ang'ana kwamba nataka hiki, nataka hiki, lakini mwenzako anaweza akafurahi na akaenjoy maisha bila kuwa na kile kitu ambacho hakuwa nacho, lakini kingine kikiwepo inakuwa ni ziada. Lakini ninachotaka kukuambia kwamba furaha iko moyoni mwako, furaha haitoki nje. Na hili katika hatua ya kwanza, mara nyingi tunaona kwamba furaha inakuwa external. Ukifanya furaha ikitoka nje, siku zote hautakuwa na furaha. Lakini jambo la pili ambalo linafanya tunakosa furaha ni maadui. Katika maadui Yesu amezungumza vizuri sana, kama kwetu wa Kristo ametupa falsafa nzuri sana. Yesu katika Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 44 hadi wa 45 anasema, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaoudhi. Hii ni one fantastic theology, kwa maana kwamba adui yetu sio Waislamu, adui yetu sio Boko Haram, adui yetu sio wapinga Kristu, adui yetu ni shetani. Kwa sababu ukisema adui yako ni Muislamu, wewe kama Mkristo hutamgeuza. Ukisema adui yako ni Boko Haram, hutaweza kugeuza. Kwa hiyo Yesu alisema kwamba adui, anasema wapendeni adui yenu, kwa sababu unapompenda adui anakuwa si adui. Na katika psychology wanasema kwamba adui yako siye yule anayekuchukia, adui yako ni yule unayemchukia. Nitaeleza vizuri. Mfano, mimi na wewe, mimi nakuchukia wewe. Ina maana nikikuchukia wewe, mimi automatically ile furaha yangu naitoa. Kwa mfano, naweza kuwa natembea nikakuona wewe, ina maana nitabadilisha njia. Nilikuwa nacheka, nikikuona wewe taacha kucheka. Ina maana wewe una control moyo wangu. Kwa hiyo ninapokuchukia na uruhusu moyo wangu control. Lakini sina maana kwamba adui yako ukamwachia labda kuue. Unaweza ukachukua precaution za kawaida kama unaona labda atakuwa na silaha, atakuwa na nini. Lakini ninachozungumza kwamba asikufanye usikasiri, asikufanye usimpe ruhusa ya kutoa furaha katika moyo wako. Kwa sababu furaha katika moyo wako unairuhusu mtu kuitoa. Tumsifu Yesu Kristo. Unairuhusu mtu aweze kuitoa. Na ndio maana tunasema adui yako siye yule anayekuchukia. Adui yako ni yule ambaye unamchukia wewe. Ukimchukia wewe mtu, ina maana unampa nguvu za kukuondolea furaha, unampa nguvu ya kukuondolea amani. Unaweza kuwa unatembea lakini watu wote wasikupende, lakini ukawa na amani. Lakini ukawa unachukia watu, basi unaweza kuhama mpaka mji. Kuna watu wanahama mji, wanasema mimi siwapendi hao watu, wao wanahama mji. Kwa nini? Kwa sababu katika dunia hii huwezi kubadili, ukisema huwezi kuwabadili watu wote wakafanana na wewe, huwezi kuwabadili watu wote kama wewe. Cha msingi ni kwamba uelewe kwamba ukiwa na furaha ya Kristo inatosha.
Ukiwa na amani ya Kristo inatosha. Lakini jambo la tatu ambalo linafanya tunakosa na furaha ni kitu gani? Ni programming. Programming. Programming maana yake ni nini? Programming ni kwamba tulivyolelewa katika mazingira yetu. Kwa mfano, mtu katika maisha yetu tulilelewa kwamba ili wewe ufanikiwe lazima watu wakusifu. Watu wakikusifu basi wewe unafurahi. Wakishafurahi tayari wamesha control. Ina maana mtu akikusifu, wewe mtu mzuri, wewe mtu mwema, umefurahi. Lakini hapo hapo akikutukana, wewe shenzi, wewe mjinga, huna akili, unachukia. Ama nitatoa mfano mmoja hapa. Kulikuwa kuna jamaa alikwenda kwa guru. Guru ni mwalimu wa kiroho. Akamwambia, naomba uniambie tofauti ya mbingu na dunia. Sorry, tofauti ya mbingu na jehanamu. Yule guru akacheka sana. Akamwambia, wewe mpumbavu, huna akili. Jamaa akakasirika, akawa kama moto. Lakini guru akaanza kucheka. Unaona, jehanamu ndivyo halivyo ulivyo navyo. Unaona ulivyokasirika, ulivyohamaki, unataka kulipiza. Hiyo ndio inaitwa jehanamu. Basi jamaa akashtuka, hey, kweli liko jehanamu? Mbona imekuwa hivi? Akatulia, akatulia, akatulia. Akasema mbingu ni ulivyotulia. Nachotaka kuzungumza ni nini? Wakati mwingine maneno ya watu yanatucontrol. Maneno ya watu yanatubadili. Kwa sababu ukianza kufikiri maneno, ukianza tuko programmed kwamba katika jamii ili uwe, yani tunapenda approve, yani wewe kila unachotaka kufanya lazima tusifu, hapo ndipo, hapo ndio. Ndio maana hata katika utume wetu unakuwa ni mgumu. Kwa sababu mtu anakwenda kanisani akifanya kitu lazima ajitangaze watu wajue kama nimetoa sadaka, au ataenda atasema jina lake. Unaona, ili watu wamsifu. Na Yesu alishatuambia ukitoa sadaka basi mkono wako wa kushoto usijue, akiwa na maana kwamba tuepushe sifa za kidunia, kwa sababu anayeona katika moyo wako ni Mungu, ndio atakukidhi, atakureward, atakupa baraka. Lakini kuna jambo la nne ambalo wakati mwingine linafanya tunakosa furaha, tumejaa lawama kila saa, ni watu wa kulalamika, perpetual complainers. Yani unapolalamika unasema bila huyu isingekuwa hivi, bila huyu isingekuwa hivi. Lakini nataka kuambia siku ya leo utashangaa kwamba hakuna mtu ambaye amefanya maisha yako kuwa mabaya. Ni kwamba wewe umemruhusu. Tunawaruhusu watu, tunawapa watu power. Kwa mfano, unakuta siku hizi mpaka mtu anajinyonga, anajiua eti kwamba mimi nimekataliwa na mpenzi wangu au mpenzi wangu amenikataa. Ni kichekesho, kwa sababu mpenzi wako hawezi kukupa furaha. Kwa sababu kabla mpenzi wako hajazaliwa, kabla hamjakutana, ulikuwa na furaha. Lakini ni ile kwamba nilivyozungumza kwamba kama hatua ya pili kwamba tuko programmed kwamba bila kuwa na fulani, bila kuwa na huyu siwezi kuwa na furaha. Kwa hiyo hiki kitu si cha kweli. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na furaha, tuwe na moyo wa Kristo. Kristo alikuwa na furaha, hakujali matukano ya watu, alisimama katika mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unaposimama katika mapenzi ya Mungu utakuwa na furaha. Unaposimama katika mapenzi ya Mungu, hata kama utapita katika magumu, hata kama utapita katika shida, lakini moyo wako utakuwa na amani, utakuwa na furaha. Kama inavyosema Zaburi ya 23 kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Japokuwa nitapopita katika bonde la uvuli wa mauti, yeye atakuwa pamoja nami. Kwa hiyo tunapokuwa na Kristo tutakuwa na amani na furaha siku zote. Na tunapokuwa na Kristo ndipo tunapokuwa na furaha. Na furaha na amani ni ishara kwamba wewe uko na Kristo, ni ishara kwamba uko na Bwana Yesu. Kwa sababu Yesu hataki tuwe na huzuni, anataka tuwe na furaha. Ni kweli tunaweza tukapata matatizo, ni kweli tunaweza tukapata, lakini hivi vitu vinakuwa ni vitu vya kupita. Na wakati mwingine, kwa mfano, mtu anaweza kaenda picnic, anakwenda picnic, mvua ikanyesha. Sasa unajiuliza swali, anaanza kuchukia. Swala ni ile mvua kunyesha au swala ni ile picnic? Swala inakuwa ni kwamba mtu mwingine akija mazingira kama yale yale hataona kitu cha kawaida. Kwa mfano, mtu mwingine anasema kwamba mimi mtu fulani siwezi kuishi naye kwa sababu pengine anasema sana, pengine mkali sana. Lakini mtu mwingine akija ataishi naye vizuri. Kwa hiyo tunakuwa wakati mwingine tunakuwa programmed. Lakini tukienda hivi tunakuwa mara nyingi furaha zetu zinakuwa zinabadilika. Lakini furaha ya kweli ni ile ambayo iko moyoni mwako. Na ukiwa na furaha kweli moyoni mwako utaishi kwa amani. Hutatawaliwa na mtu, hutampa mtu furaha. Lakini wakati mwingine amri ya kwanza tunaivunja bila sisi wenyewe kujua. Amri ya kwanza tunaivunjaje? Kwamba ni Bwana Mungu wako, usiabudu Mungu mwingine. Unapoweka pesa mbele kwamba pesa ndio kila kitu kwako, basi ina maana umeshavunja amri ya kwanza ya Mungu, umemweka Mungu mbele kuliko, umeweka pesa mbele kuliko Mungu. Au unasema mimi bila fulani siwezi kuishi naye. Bila fulani siwezi kuwa na furaha. Tayari kwa sababu amri ya kwanza inasema Bwana ndio Bwana Mungu wako. Ukimweka Mungu mbele, mengine yote yatafuata. Haina maana kwamba furaha inatoka moyoni kwamba basi usiwasikilize watu, usiwe social. Sina maana hiyo. Unaweza ukashirikiana na watu, ukafanya kazi vizuri, lakini ninachosisitiza kwamba watu hawawezi wakacontrol furaha yako unless wewe umewapa, wewe umewaruhusu. Na mara nyingi tunawaruhusu watu kwa kusikiliza maneno yao, kwa kusikiliza sifa zao, au wakati mwingine tunakuwa na hasira kwa kusikiliza matusi yao, kwa kusikiliza kejeli, kwa kusikiliza dharau. Lakini Mungu, tume anayotupa Mungu ni kwamba tufanye kama vile hakuna kitu kingine. Kwa mfano, mtu mmoja, mtaalamu mmoja wa maisha ya kiroho alimwambia mwanafunzi wake kwamba ukitaka kumtumikia Mungu, akamwambia nenda makaburini kawasifu maiti. Alipokwenda makaburini akawasifu maiti, akarudi akamwambia walikujibu? Hawajanijibu. Akamwambia nenda kawatukana maiti. Akaenda akatukana makaburini, hakuna aliyemjibu. Akasema kiishi hivyo ina maana utaweza kwenda mbele, kwa sababu hakuna neno litakalokugeuza, litakalokutawala neno la Mungu. Haina maana kwamba usisikie ushauri, usisikie kitu kingine, lakini kuna wakati mwingine maneno mengine yanatutoa katika mstari. Kwa mfano, unampenda Mungu, watasema huyu ameshakuwa mlokole, huyu ameshakuwa anajifanya mtakatifu. Kwa hiyo unasema ah, ngoja nirudi nyuma. Unaona tayari moyo wako umeshatawaliwa na watu wengine. Kumbuka kwamba moyo wako ndio unaoruhusu, na kumbuka kwamba iko siku moja utakuwa mbele ya hakimu, mbele ya Mungu peke yako, na utakuwa kaburini peke yako. Kwa hiyo jifunze kumtegemea Mungu kama anavyosema Mtakatifu Teresia. So Mama Teresa anasema kwamba wakati mwingine tuishi kana kwamba iko siku tutakuwa na hukumu mbele ya Mungu, tutakuwa peke yetu. Ina maana kila kitu unachokuwa responsible kwa kile unachoamua. Usipende, tunapowalaumu watu ni kwamba tumewapa responsibility wao. Lakini unapochukua responsibility peke yako, unapompa Yesu, unapokuwa na maamuzi, haidhuru hayatawapendeza watu, lakini ukajua haya maamuzi yanampendeza Mungu, basi utakwenda mbele. Na watakatifu waliweza kwenda mbele kwa sababu hawakutaka kuwafurahisha watu, na ndio maana walikuwa na furaha. Sisi wakati mwingine hatuna furaha kwa sababu tunapenda kuwafurahisha watu. Unasema mimi nisipoonekana sehemu fulani basi watu watanuna. Mimi nisipotoa mchango wa harusi watu watanuna mbaya, wakati pesa yenyewe huna, unaenda unakopa pesa ile. Lakini sijasema kwamba usitoe mchango, unatoa mchango, lakini uwe mkweli, be true to yourself. Ukiwa true to yourself, ukiwa mkweli katika hali yako, basi utakuwa na furaha siku zote, utakuwa na amani siku zote. Nikutakie siku njema, Mungu akubariki. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.